Kama umewezwa na nchi, wazazi hawa hawajashindwa kulea watoto. Na kama umeshindwa kuongoza nchi, wacha kuambia wazazi ama watoto wetu ambao ni wa Gen Z ati wao ni magaidi, ati wao ni wakora. Hiyo.
Hamjambo watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. William Samoei Ruto sasa hivi anaendelea kukumbana na changamoto katika uongozi wake. Viongozi mbalimbali wanaendelea kujitokeza kupinga na kukataa utawala wa William Samoei Ruto kwa yale mambo ambayo yanazidi kutendeka hapa nchini Kenya, bila kusahau vijana wa Gen Z ambao wamekuwa mstari wa mbele kupinga uongozi mbaya, kutaka accountability, wakitaka haki ifanyike, wakitaka kazi, wakitaka William Samoei Ruto atimize zile ahadi ambazo aliwaahidi wananchi pale mwaka wa 2022. Lakini matamshi ambayo yamekuwa yakitoka kwa hawa viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, mpaka William Samoei Ruto mwenyewe ameungana na viongozi wengine kuleta sheria kali kukabiliana na vijana wa Gen Z ambao wamekuwa wakiandamana. Sasa hivi wanaambiwa ya kwamba wao ni criminals. Jumapili iliyopita, watazamaji wangu, ya tarehe 20, William Samoei Ruto akiwa kwenye shughuli zake za ibada kule Machakos County alisema ya kwamba maofisa wa polisi wao wametrainiwa kukabiliana na criminals, bali sio kukabiliana na vijana wa Gen Z ama waandamanaji wowote wale wa amani. Hii ni kumaanisha kwamba yeye anaitilia mkazo ile sheria yake ya kwamba vijana wa Gen Z wapigwe risasi mguuni na waumizwe wakati wanajaribu kuingia kwenye maandamano. William Samoei Ruto alisema ya kwamba sio jukumu la maofisa wa polisi kuleta nidhamu yoyote kwa vijana wa Gen Z. Kwa hivyo wakati wanaingia kwenye maandamano wakumbuke ya kwamba wao ni kama criminals, wao wanaonekana kama magaidi, wao wanaonekana kama wahalifu, na ndio maanake tumekuwa tukiona vile ambavyo maofisa wa polisi wamekuwa wakitumia nguvu zaidi. Wanawaua vijana wa Gen Z, wanawapiga, wanawaumiza, wanatupiwa tear gas. Yani imekuwa tu ni kama jambo la kawaida. Vile tu William Samoei Ruto amesema afisa wa polisi wamekuwa trained ku deal na criminals, sio jukumu lao kuleta malezi bora kwa Mkenya yeyote mpaka kwa hawa vijana wa Gen Z. Na kutokana na hayo matamshi yake, watazamaji wangu, wananchi hawajaweza kufurahia. Wamekuwa wakitoa maoni tofauti kuhusiana na hayo matamshi ambayo William Samoei Ruto aliyazungumza, na hasa viongozi kutoka kule Mlima Kenya, watazamaji wangu, ndio wamekuwa kosoa William Samoei Ruto na kumwambia kwamba yeye atakuwa one term, kwa sababu inaonekana hawajali kabisa hawa vijana wa Gen Z. Anasema kwamba wao ni criminals, yani wakidai haki na kuandamana inakuwa ni makosa. Maandamano yanakubalika katika katiba yetu, maandamano ya amani, maandamano yasiyo na fujo. Lakini wakati vijana wa Gen Z wanafanya hivyo, watazamaji wangu, inakuwa inamkwaza William Samoei Ruto mpaka analeta sheria kali. Mtu yoyote ambaye ataonekana kuingia kwenye maandamano apigwe risasi na aweze kuumizwa. Wengine wanasema vijana wa Gen Z wapigwe risasi na wauawe. Waziri wa usalama mwenyewe anasema wapigwe risasi wakati wanajaribu kukaribia kule police station. Kabla sijaendelea zaidi, watazamaji wangu, nataka niwapatie fursa muweze kumsikiza William Samoei Ruto amezungumza siku ya Jumapili akisema kwamba sio jukumu la serikali na sio jukumu la ofisa wa polisi kuleta discipline kwa kijana yote wa Gen Z. Maofisa wa polisi wao wamezoea kudeal na criminals. Kwa hivyo wakati wa vijana wa Gen Z wanaingia kwenye maandamano, wajue wao wanaonekana kama wahalifu, wanaonekana kama criminals. Kabla sijakuwekea ujumbe wa William Samoei Ruto, watazamaji wangu, na waomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kuzitazama video zangu, au uweze kusubscribe ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Parenting is a God-given responsibility. Don't abdicate your responsibility of parenting. Don't surrender it to the church or to the government. Parenting is a responsibility given to parents by God. Mungu akikupatia mtoto, anajua uko na uwezo ya kumlea huyo mtoto. Usiwache mtoto wako alelewe barabarani na watu wengine.
Mmesikia msemo unaosema asiyefunzwa na mzazi wake, mnajua atafunzwa na nani? Tunaelewana? So parents, wazazi, let us mentor our children. Let us be parents. Let us look after our children. Let us speak to our children. Let us talk to our children. The church, let us work together. Because raising the next generation of Kenya is a societal responsibility.
Kama umewezwa na nchi, wazazi hawa hawajashindwa kulea watoto. Na kama umeshindwa kuongoza nchi, wacha kuambia wazazi ama watoto wetu ambao ni wa Gen Z ati wao ni magaidi, ati wao ni wakora. Hiyo sasa hatutashikania na wewe. Kwa hivyo wewe Kasongo, wewe ni Kasongo. Na
Tembea kwote. Sasa umerudia Gen Z, umeanzana na wahubiri. Siku nyingine amesema wahubiri ndio wanaharibu watoto. Sasa jana nayo amesema wazazi ndio wanaharibu. Huyu mtu kwani ni nini inamsumbua? Na wale wahubiri mliona huko, sikizeni, wale wahubiri mliona huko sio wahubiri, ni mikora tifu. Na mhubiri yoyote ataenda kula hiyo pesa, ni pesa ya damu. Pesa ya mtu amelala kama huyu hapa. Wewe watu wanachapwa miguu, watu wanachapwa kila mahali, alafu unaendea ngiri 10, ngiri 20. Wewe bure kabisa. Lakini niwaambie.
But what are we seeing? Tunaona nini hapa Kenya saa hii? Tunaona Kenyans suffering. They have a lot of bitterness and they have a lot of anger than you, Mr. President. You don't follow your sellers. This is why Kenya are annoyed. You are told the truth and then you are work with bitterness. You say, shoot on the leg. And Murkomen says, shoot them. You are told the truth. You meet the truth with bitterness. You are not a leader, Mr. President. Let me say that. A leader will always listen to its people. A leader will also listen to young people. Because where is this country going if young people have no space? I'm telling you, ladies and gentlemen, those Gen Z there, some of them completed their university in 20
Watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, huo ni ujumbe kwa viongozi kutoka kule Mlima Kenya, ujumbe ambao wanaotuma kwa William Samoei Ruto, vile ambavyo amekuwa akizungumza, vile ambavyo vijana wa Gen Z wamekuwa wakionekana kama wahalifu, kama magaidi wakati wanajaribu kutetea haki zao kupitia kwenye maandamano. Mwezi wa saba, watazamaji wangu, ndio kulishuhudiwa maandamano ya Sabasaba, kukashuhudiwa maandamano ya tarehe 17, kukashuhudiwa maandamano ya tarehe 20. Yaani ni maandamano ambayo yamekuwa yakitukia mara kwa mara, vijana wa Gen Z wakitaka haki, kwa sababu ni huo mwezi tulishuhudia kifo cha Albert Ojwang ambacho kilitokea akiwa Central Police Station. Kidogo kidogo afisa wa polisi akampiga mchuuzi Boniface Kariuki Mwangi ambaye alikuwa anauza mask kule jijini Nairobi kwenye maandamano ya tarehe 17 mwezi wa saba. Huyo ni kijana mwingine ambaye aliaga dunia akiwa tu chini ya maofisa wa polisi. Kwa hivyo unaona vile ambavyo, watazamaji wangu, haya mambo yamekuwa yakitukia. Ni kweli kuna amri ambazo zimekuwa zikitoka juu kuwaamrisha maofisa wa polisi watumie nguvu zaidi kwa waandamanaji. Na unaona sasa hivi serikali imebuni njia mpya ya kukabiliana na waandamanaji. Kwa mfano, kwenye yale maandamano ya Sabasaba hayakuweza kufanyika kwa sababu barabara zote ambazo zilikuwa zinaelekea kule jijini Nairobi ziliweza kufungwa, kumaanisha hakuna usafiri, hakuna biashara na wafanyikazi hawakuenda kazi hiyo siku ya tarehe 7 mwezi wa saba, kwa sababu vijana wa Gen Z walikuwa wamefungiwa barabara, waandamanaji walikuwa wamefungiwa barabara, hakuna mahali popote ambapo wangeweza kupitia. Maofisa wa polisi walihakikisha kwamba it's a total shutdown, walifunga kila kitu, ikakuwa ni kama lockdown. Hakuna kitu chochote ambacho kilikuwa kinaruhusiwa kuingia jijini Nairobi. Kama wewe ulikuwa jijini Nairobi, ukae ndani.
Kama ulikuwa nje ya CBD, wewe ukae huko nje, hakuna kuingia mpaka saa 12 jioni ndio barabara ziliweza kufunguliwa na biashara zikaendelea kama kawaida. Kwa hivyo watazamaji wangu, si rahisi kwa William Samoei Ruto tunapoelekea kwenye uchaguzi mwingine wa mwaka wa 2027 kupata kura za hawa vijana wa Gen Z, kwa sababu wameona yale maovu, dhulma na mateso ambayo wamekuwa wakiyapitia chini ya utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Wewe mtazamaji, sijui maoni yako ni gani wewe kama kijana wa Gen Z, wewe kama Mkenya ambaye ni mzalendo, mwaka ujao, mwaka wa 2027, je, ungetaka kumchagua William Samoei Ruto kwa muhula mwingine wa pili ama ungetaka kiongozi mwingine tofauti ambaye atakuja kuiongoza nchi ya Kenya vile ambavyo inastahili, na kiongozi ambaye hatakuja kuahidi wananchi na akose kuwatimizia hizo ahadi? Hebu niachie maoni yako hapo watazamaji, na kabla sijatamatisha na kukumbusha tena mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.